Hii ni Mtoro TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu wassalamu ala rasulillah, ama baadu. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu mnenisikiliza katika mitandao yote ya kijamii sasa hivi, na ninyi ambao mko katika holi hili mmeacha shughuli zenu, kwanza tutakuwa wezi wa fadhila kama hatukumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Vile vile hatuna budi kumtakia rehma kipenzi chetu Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Miaka 10 iliyopita shughuli za mihadhara zilikuwa zikiendelea ulimwengu mzima. Baada ya hapo watu tukawa tumetulia, sio kana kwamba tulikuwa kimya, hapana. Watu walikuwa wanafanya mihadhara nje ya nchi. Watu wameenda Kongo, wameenda South Africa, watu wameenda Japani, watu wameenda wapi kwa ajili ya kutangaza dini ya Allah. Tumeona turudi sasa hivi tuwakumbushe Waislamu majukumu yao, na ndiyo maana kuna msemaji mmoja hapa alikuwa akiwataja watu niliyekuwa nao, watu tulianza kufanya nao kazi ya dini ya Allah, ambao sasa hivi hawapo katika ulimwengu huu, wako akhera. Inawezekana mimi na wewe muda si mrefu tutaungana nao walipo. Sasa ni kitu gani ambacho kitatufanya sisi na Mwenyezi Mungu awe radhi na sisi toka tulipozaliwa, tulipotoka kwenye matumbo ya mama zetu, tumemfanyia nini Allah? Lakini angalia Sule anadhalilika. Mwingine katoka kusema hapa mimi nakaa Buguruni, nakaa Buguruni kweli. Lakini ningekuwa nacheza mpira ningekaa Msasani. Haki ya Mungu. Ningekuwa napiga mpira nimepangiwa Msasani, lakini nakaa Buguruni kule, likija mvua mimi nakimbia kwanza mpaka mvua ikatike kule. Lakini kwa sababu gani? Duniani tunapita tu. Miaka 60, 63 safari. Wenye hela wote, wote unaowaona, wenye hela, maskini, sijui nani, wote tuko safari. Ndio maana Bwana Mtume anaambiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, anamwambia nini? Anamwambia innaka mayitu wa innahu mayitun, hakika yako we Muhammad ni maiti na hao wote wanayekufuata ni maiti watarajiwa. Dunia nzima umuone tajiri, maskini, sisi sote ni maiti watarajiwa. Tunachosubiri kila mtu na muda wake. Na kuombeni Waislamu, kumtukana mtu Allah hajafundisha. Waiteni watu kwa maneno mazuri na mawaidha ya hekima. Mawaidha tu. Mimi kuna sehemu nilikwenda kuhubiri dini, katokea mtu sio Muislamu kama Daniel Mwankema, akaniuliza, Ustaz Mazinge, kwa nini Mtume Muhammad alimuoa Bi Aisha ana miaka 9? Nikamwambia, kwani wewe yule dada yako, baba yake na mama yake wamempa Mtume, wewe kinachokuuma nini? Dakika 10 nyingi kaja kusilimu. Maneno ya hekima kabisa. Maneno mazuri. Umeona bwana, kuna mtu anasema nahitaji kusilimu mimi Mary Elias Kisanga. Takbiri. Mama Mary anataka kusilimu. Angalia Bwana Mtume anasema ukimsilimisha mtu mmoja unapata nyumba ya dhahabu peponi, na wale wanaishuhudia wote Wakati huyo anaingia kwenye dini ya Allah, basi na nyinyi mnamwambia ya Rabbi matatizo yenu, makosa yenu, mpate msamaha kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mama Mary utasilimu sasa hivi. Yuko wapi? Inshallah dada yangu, sasa hivi unaingia kwenye dini ya Allah, tutakutamkisha maneno, naomba unifate. Sema bismi lahi rahmani rahim Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah.
Bismi Lahi Rahmani Rahim. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah.
Unanifuatisha kwa Kiswahili sasa. Nakiri kwa moyo,
Nakiri kwa moyo,
natamka kwa ulimi, ya kwamba
natamka kwa ulimi hapana hapana Mola apasaye
Mola apasaye kuabudiwa kwa haki
kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja, na Mtume Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu, na Isa au Yesu Ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja, na Mtume Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu, na Isa au Yesu ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Takbir! Sijasikia takbir. Dada yangu, nimeona hapa jina lako ulikuwa unaitwa Mary, Ni Pentecost.
Ndiyo. Ndiyo.
Sasa hivi unataka jina gani la Kiislamu?
Mariam.
Mariam! Takbir! Mama wa Isa ibn Mariam. Una miaka mingapi dadangu?
19.
19. Ushaolewa?
Bado.
Bado, mashaallah. Mwenyezi Mungu akujalie wewe na familia yako, atujalie na sisi, Mwenyezi Mungu atusamee madhambi yetu. Na mwisho tunakusisitizia, fata Uislamu usifate Waislamu. Fata Uislamu usifate Waislamu. Kuna Waislamu wengine hawajui nini Uislamu. Unaweza kumwona Muislamu akanywa pombe ukasema Uislamu unaelekeza vile. Uislamu hauelekezi mtu anywe pombe isipokuwa yule. Kwa hiyo ufate, usome Qur'an ili ujue Mwenyezi Mungu anasema nini katika Uislamu. Tunashukuru Mwenyezi Mungu akujalie wewe pamoja na sisi.
Shukrani.
Tuseme takbir! Takbir! Asante dada yangu, shukrani, sadaka yako hiyo. Asante. Asante dada yangu, Mwenyezi Mungu akujalie. Mama zangu, dada yetu huyo mpokeeni, mashallah. Mtunzeni, mpokeeni dada yenu huyo. Ameingia kwenye dini ya Allah. Takbir. Tayari kishabadilika tayari. Masha Allah. Masha Allah. Masha Allah. Kwa hiyo nataka nimalizie. Nataka nitoe wito kwa Waislamu na wale ambao si Waislamu. Sasa hivi turejee kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukristo hauruhusu mtu afanye zinaa. Uislamu hauruhusu mtu afanye zinaa. Ukristo hauruhusu mtu aibe. Uislamu unakataza mtu aibe. Ukristo unakataza kumdhulumu mtu, na Uislamu ni hivyo hivyo. Maana yake nini? Kama wote sheria hizi tunazifata, basi tujue aliyetoa sheria hizi ni Mungu, na sisi sote lazima tumuogope. Na tujue iko siku tutakutana naye. Iko siku tutakutana naye.
Hii ni Mtoro TV.